Umetubana mbavu na kocha bwana, leo katueyusha sana kocha yetu. Kocha kafanya sabu si nzuri kabisa. Mimi sio mwalimu, lakini watu mashabiki wengi tumelalamika kutokana na sabu alizozifanya. Baada ya kufanya sabu zile tulionekana kupotea sana. Tumepotea sana uwanjani, tukawa tunachezewa mpira muda wote wanakuja, kwa sababu alimtoa Kagoma, akamtoa Mpanzu, akaja akamtoa na Ahoua, alafu akaingiza striker wawili mbele, wakati kipindi cha kwanza hajacheza na striker. Sasa striker wawili wameenda mbele, hawajafanikiwa kushinda kwa sababu mfumo ulikataa. Mfumo tulikuwa tumezidiwa sana, kifupi tumezidiwa mchezo. Yani kamaona mpaka kocha sasa mwenyewe kakaa hana jinsi afanyeje, na sabu ilikuwa moja imebaki, hana kufanyia sabu, akafanya sabu moja ambayo ndo ya mwisho, na mtu aloingia ndo hajaisaidia timu kabisa. Mtu aloingia hajaisaidia timu kabisa. Sasa kocha si mwelekezi wala simfundishi, kwa sababu yeye ni taaluma yake. Ni taaluma yake, ila tu anapofanya sabu afanye sabu na ajue kwamba Simba ni klabu kubwa sana, ina mashabiki wakubwa sana.
Tayari mmeshavuka makundi, unaitazamaje Simba sasa baada ya hapa?
Na Simba mimi namuasa tu kocha wetu ni mpya katika timu, alikotoka hatujui kule ile timu yake ina ukubwa gani, lakini ameingia kwenye timu ambayo ni timu kubwa barani Afrika, iko linki ya 5 pale. Kwa hiyo atulize akili yake, anapofanya sabu ahakikishe anafanya sabu ya ukweli, anapopanga kikosi ahakikishe ni kikosi cha ukweli, ili kama anataka kubaki Simba basi asimamie misimamo hiyo. Asikubali kama anatumwa kwamba apange kikosi, hapana. Yeye atumie akili yake ili baadaye asimlaumu mtu, kwa sababu sisi tunataka furaha. Umeona wenzetu jana wameingia bure, lakini sisi tumeingia kwa pesa zetu 20,000 VIP B pale. Ushaona? Kwa hiyo sisi tunaingia kwa furaha, tunaipenda timu yetu na tunaisupport timu yetu, tunaipenda. Kwa hiyo kocha akaye akifanya sabu. Sabu za leo zimetuangusha kabisa, mchezo wa leo hatujafurahi kabisa.